Na kwa namna moja au nyingine ni waahidi ushirikiano ulio wa dhati kabisa kwenye taasisi zetu. Tutashirikiana vizuri sana. Taasisi zote, hatutabagua taasisi moja na taasisi nyingine. Tukienda taasisi hizi za serikali, viko vyuo, ziko idara mbalimbali. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tutashikamana ili tuweze kuipeleka Mbeya mbele. Naamini kila mmoja wenu hapa amepewa jukumu kwenye idara yake. Sasa kama umepewa jukumu, mimi kama mkuu wa mkoa nategemea nione mabadiliko makubwa kwenye idara yako na taasisi zako. Maeneo mengine utakuta kwamba mtu hana ubunifu. Mimi nitagombana sana na wale watu ambao hawana ubunifu. Unaweza ukatumia gharama ndogo ukafanya jambo kubwa, au ukatumia gharama fulani na ukafanya jambo zuri likaonekana. Lakini pia kuna wengine wamekuwa kama vile business as usual, yaani akitoka ofisini nyumbani, nyumbani ofisini, ofisini nyumbani, amefunga tai hii ya shilingi 2000 kama ya kwangu, anazama ofisini, amerudi nyumbani, anakaa na familia, lakini ubunifu hakuna. Sasa mimi napenda sana ubunifu, na mtu yote ambaye atakayekuwa mbunifu ndio nitampa ushirikiano wangu kwa 100%. Tumeelewana jamani? Sasa hivi tuko serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Dhamira yake ni kuona mabadiliko makubwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Sasa kama anahitaji kuona mabadiliko makubwa na kufanya mabadiliko ni nyinyi mlioko humu ndani, sio mtu mwingine.